Mtu wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumanne nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuendelee na mafundisho kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 na hadi 17, na Biblia inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako. Mungu wetu, ni mtumishi wako Paulo alikuwa anazungumza na hili kanisa la Efeso, nasi pia Mungu wetu nazungumza nasi siku ya leo. Na hivyo Baba, naomba haya mafundisho ili neno lako litaleta himizo, litampa huyu msikilizaji himizo, litampa mwelekeo, litampa na hata kujifahamu na kujitambua, kujielewa zaidi Mungu wetu, kurekebika wale wa kurekebika, wa kukemeka wakakemeke Mungu wetu. Na zaidi, wacha hili neno likawe ni mafundisho kwetu na ambayo yataleta maarifa, maana lako linatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa maarifa, kukosa maarifa. Wacha hili neno likatupe maarifa na ili tusije tukaangamia. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu na ni Paulo anakuwa anazungumza na hili kanisa la Efeso. Na hivyo tunaona jambo moja na ambalo ni muhimu na ambalo tunafaa kuelewa kwamba hapa Paulo anakuwa anawafundisha na anafundisha, maana walikuwa anaishi katika nyakati na ambazo kuna mambo na ambayo yalikuwa yanatukia. Na hivyo Paulo anakuwa anawahimiza, Paulo anakuwa anawafundisha, Paulo anakuwa anafungua mioyo yao, anaweka mwanga katika mioyo yao. Nasi hili neno linaweza likabadilisha maisha yetu, kwa sababu tunaishi katika dunia inayopima nguvu kwa vitu vya nje: pesa, elimu, mamlaka, afya au umaarufu. Na hivyo mtu akionekana kuwa na vitu hivi, huyo ndiye mtu anaonekana kuwa mwenye nguvu, na hivyo tunasema huyu ni mwenye nguvu. Lakini neno la Mungu siku ya leo linatufundisha kitu cha tofauti kabisa. Na ndio maana nikakwambia Paulo alikuwa anazungumza na hili kanisa, maana kuna mambo alikuwa ameyaona na alitaka kuyarekebisha, na zaidi alitaka mioyo ya hawa Waefeso itiwe nuru, na ili waweze kupokea maarifa ya Mungu, na ili wasije wakaangamia. Nasi anataka tuelewe ya kwamba nguvu zetu hazitokani na vitu, hazitokani na mali. Hata tunapoendelea na hii wiki, elewa ya kwamba nguvu zako hazitokani na vile umekula vizuri, vile umesoma na mambo mengine na ambao kama wanadamu na kama dunia tunavyoyaona, lakini tunapaswa kuelewa Mungu, nguvu zetu zinatoka kwa Mungu, na kuna utofauti mkubwa na haya mambo tumeangalia. Na hivyo Mungu achukii nguvu, bali anatuonyesha aina ya nguvu inayodumu, nguvu isiyotegemea mazingira, nguvu isiyovunjwa na mateso. Kwa hivyo mfano tu, kama nguvu zako zinatokana na mali yako, Hiyo mali ikiondolewa ni kumaanisha nguvu zako zimeisha. Kama nguvu zako zinatokana na haya mambo ya nje tunayoyaona, yakiondolewa nguvu zako zimeisha. Na hivyo Paulo kupitia hili neno la Mungu anakuwa anatufundisha kuna nguvu zingine na ambazo hazitegemei mazingira, na anakuwa anazungumza na hili kanisa na bado anazungumza na sisi. Na hivyo unapoangalia mara tumesoma katika Waefeso 3:14 hadi mstari wa 17, Mtume Paulo anatufunulia siri ya nguvu ya kweli. Hapana tupa siri ya kupata nguvu ya kweli, maana nguvu yetu na ambayo ni ya kweli haitokani na mazingira, haitokani na vitu tunavyoviona, haitokani na jinsi tumehifadhi fedha benki, haitokani na manyumba tumejenga. Nguvu tulizo nazo zinatokana kwake Mwenyezi Mungu. Na hii ni siri ya kupata hizi nguvu Paulo anatupa, na anakuwa anasema hivi. Paulo anasema, kwa sababu hiyo nampigia Baba magoti awawezeshe kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, nyinyi mkiwa mmekita mizizi na kujengwa juu ya upendo. Na hivyo siku ya leo tunajifundisha ujumbe huu mkuu, na ndio maana huu ujumbe nimeupa kichwa, nguvu ya kweli si ya nje, huanzia moyoni kupitia Roho Mtakatifu. Na hivyo nguvu ya kweli huanzia ndani ya moyo. Nguvu ya kweli huanzia ndani ya moyo. Na hii nguvu ya kweli si ya nje, huanzia moyoni kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hivyo tunaweza tukaelewa hili kwamba Mungu hututia nguvu katika utu wetu wa ndani. Mungu hututia nguvu katika utu wetu wa ndani. Na hivyo Paulo hakuomba Waefeso wapate maisha rahisi, la hasha. Hakuomba mateso yaondolewe, la hasha. Paulo hakuomba wala maadui wao waangamizwe, la hasha. Paulo hakuomba mambo fulani yafanyike, badala yake aliomba waimarishwe katika utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatuonyesha jambo muhimu sana kwamba Mungu anajali zaidi kilicho ndani yako kuliko kinachokuzunguka nje. Hata Yesu Kristo wakati mmoja akawa anasema kwamba kilicho ndani ya moyo wa mtu hicho ndicho atakachokinena. Na hivyo Mungu anajali zaidi kilicho ndani yako, nguvu na ambazo ziko ndani yako. Na hivyo shika hili, utu wa ndani ni nini? Tunafaa kuelewa hivyo, ni moyo wako. Nguvu ama utu wa ndani ni nini tena? Ni mawazo yako, ni imani yako. Utu wa ndani ni sehemu ile ambayo hakuna mtu anayeiona, lakini ndipo vita vikubwa vya maisha vinavyopiganwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unaweza kuwa na kila kitu nje, lakini kama ndani umevunjika, hofu itatawala. Unaweza na kuwa na kila kitu nje, lakini wapo ndani umevunjika, utakuwa mtu na ambaye hasira inakuongoza. Utakuwa mtu na ambaye amekata tamaa au kukata tamaa kunamlemea. Utakuwa mtu na ambaye ni mtu aonyeshi ama Mungu adhihiriki kupitia yeye. Lakini mtu aliyeimarishwa ndani, hata kama ana mengi nje, bado anasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio maana Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16, mtu wa nje akiharibika, mtu wa ndani anafanywa upya siku kwa siku. Na hivyo nguvu hii haitokani na juhudi za binadamu au kibinadamu. Paulo anasema wazi, ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anafundisha, Paulo anakuwa anafafanua kile tu Yesu Kristo alifundisha. Aliwaambia wanafunzi wake, mtapata nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapowajilieni. Na hapa Paulo anarudia anasema nguvu hii haitokani na juhudi za kibinadamu. Paulo anasema wazi ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa amani katikati ya dhoruba. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa tumaini katikati ya kukata tamaa. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa uvumilivu wakati hali haibadiliki. Na ndio maana Paulo hakuomba hali ngumu ziondolewe, lakini aliomba waimarishwe, mtu wao wa ndani aimarishwe. Na hivyo nasi ombi letu linafaa kuwa si eti Mungu uondoe hizi changamoto, bali Mungu imarisha mtu wetu wa ndani. Na kuimarisha mtu wetu wa ndani ni kumruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu aingie katika maisha yetu, atupe nguvu upya, atuwezeshe kufanya yote na ambayo tunafaa kufanya. Ndiyo atatuwezesha kuhubiri, ndiyo atatuwezesha, hata atatufundisha. Biblia inasema kwamba atakapoajilieni atawafundisha na kuwaongoza katika kweli yote. Hata katika hiyo biashara unang'ang'ana, ukiangalia mazingira utakata tamaa, lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akutie nguvu, ajenge mtu wako wa ndani. Pia anapojenga mtu wako wa ndani, atakupa idea jinsi ya kufanya hiyo biashara, atakupa idea badala u give up na hiyo ndoa, atakupa idea jinsi hiyo ndoa inafaa kuimarika, maana atatuongoza na kutufundisha katika kweli yote. Na hivyo shika lingine ile, Kristo anakaa katika moyo uliojaa amani na upendo. Na hivyo Paulo anaendelea kusema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hii si kusema Yesu yuko mbali mbinguni tu. Hapana, mpango wa Mungu ni Kristo akae ndani ya moyo wa kila Mkristo, na ndio maana ni kupitia Yesu Kristo tunaokoka. Tunapompokea anatuambia yeye mwenyewe tukae ndani yake naye akae ndani yetu, na kisha tuombe lolote lile tutakalo. Na hivyo pia anatuambia pasipo na yeye Kristo mwenyewe hatuwezi lolote. Na hivyo hapa tunaweza tukajifundisha mpango wa Mungu, Kristo anakaa moyoni uliojaa imani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili, hii ni kusema Yesu yuko mbali mbinguni tu. Hapana, mpango wa Mungu ni Kristo akae ndani ya moyo ya kila Mkristo. Lakini kuna jambo muhimu hapa na ambalo tunafaa kuelewa. Kristo anakaa moyoni ama moyoni uliojengwa juu ya imani na upendo. Imani, pasipokuwa na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Na ili umpokee Kristo lazima uamini kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili yule aaminie asipotee. Kwa hivyo Kristo akae katika mioyo yetu, lazima tuwe na imani, lazima tuamini na kisha tumkiri. Tukishafanya vile, yeye mwenyewe anapata sehemu katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Na zaidi, tunapomwamini lazima turuhusu upendo ukae ndani yetu, maana tunapompokea Kristo tunaonyeshwa njia, tunapata njia ya kwenda kwa Baba, na Baba mwenyewe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo moyo usio na upendo huwa dhaifu. Moyo uliojaa chuki, wivu au uchungu unachoka haraka, unaumia haraka, unavunjika haraka. Lakini moyo uliokita mizizi katika upendo wa Kristo hauyumbi kirahisi, hauvurugiki kwa maneno ya watu, hauporomoki hata unapojeruhiwa, kwa sababu ni moyo uliojawa na upendo. Kristo amekaa ndani yako kwa sababu uko na imani na uko na upendo. Upendo wa Kristo sio wa kubadilika, maana tunapompokea ni upendo tumepokea, na hivyo sio wa masharti, sio wa msimu, ni wa milele na milele. Ni upendo unaokumbatia hata unaposhindwa.
Ni upendo unaokujenga tena hata unapoporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo, nguvu ya kweli haitokani na kujaribu kujilinda dhidi ya maumivu, bali kutulia katika upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo upendo wa Kristo ndio nguzo na amani au imani. Na hivyo ukuaji wa kiroho huleta utulivu na amani. Shika hilo, hilo ni jambo la tatu nalizungumzia. La kwanza lilikuwa, nataka tuende pamoja na ili tuweze kuelewana. La kwanza lilikuwa Mungu hututia nguvu katika utu wa ndani. La pili tukaona vizuri zaidi, Kristo anakaa moyoni uliojaa imani na upendo. Tatu, sasa mara tulipo, ukuaji wa kiroho huleta utulivu na amani. Paulo anapotaja mizizi na kujengwa, anatumia picha ya mti na mjengo. Kwa sababu gani? Mti usio na mizizi mirefu huanguka upepo unapovuma. Jengo lisilo na msingi ulio na kina au mrefu uliojengwa vizuri na imara huanguka dhoruba ikija. Vivyo hivyo ndivyo maisha ya kiroho yalivyo. Kama hatukui kiroho, tunateremeka au tunatetereka, tunatetemeka, tunatikiswa, tunakuwa watu wa kusuasua kwa kila tatizo, tunavunjika kwa kila changamoto, tunapoteza imani haraka. Lakini ukuaji wa kiroho hutuletea utulivu wa ndani, hutujengea amani isiyoyumbishwa na hali, hutupa uweza wa kusema hata nikikosa bado Mungu yu nami. Na Yesu alisema hivi katika Yohana 14:27, amani nawaachia, amani yangu nawapa, mimi siwapi kama dunia iwapavyo. Amani ya dunia hutegemea hali, amani ya Kristo hutegemea uwepo wake ndani yetu. Na hivyo ninapoelekea kumalizia jambo la nne, matumizi ya maisha. Ili neno tutalitekelezaje katika maisha yetu, na ili moyo wetu uweze kuimarika, jinsi Paulo anatuonyesha. Paulo anatuambia tuombe na ili mioyo yetu imarishwe. Na hivyo hili neno tutalitekeleza katika maisha yetu kwa sisi kuomba Mungu aimarishe mioyo yetu. Na hivyo leo wengi wetu tuna maombi mengi. Mungu badilisha hali yangu, Mungu niondolee tatizo hili, Mungu nifungulie mlango huu. Hakuna ubaya kuomba hivyo, shika hilo. Lakini Paulo anatufundisha maombi ya kina zaidi. Omba moyo wako uimarishwe, kwa sababu ukibadilisha hali bila kubadilisha moyo bado utavunjika. Ukipata majibu bila kupata nguvu ya ndani bado utachoka. Badala ya kusema Bwana niondoe kwenye dhoruba, jaribu kusema Bwana nijenge ndani ya dhoruba. Badala ya kusema Bwana badilisha ama nibadilishie watu, sema Bwana niongezee upendo na uvumilivu. Moyo uliotiwa nguvu na Roho Mtakatifu, unaweza ukasubiri, unaweza ukasamehe, unaweza kuendelea hata unapoumia. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kusema hivi, nguvu ya kweli si ya nje, si fedha, si hadhi au vyeo, si uwezo wa mwili. Nguvu ya kweli huanzia moyoni na utolewa na Roho Mtakatifu. Kristo anapokaa ndani yetu na tunapokita mizizi katika upendo wake, leo tunaweza tukaelewa hilo. Upendo wake unapokita mizizi ndani yetu, Kristo anapokaa ndani yetu na tunapokita mizizi katika upendo wa Kristo. Na hivyo leo hii chukua uamuzi, usitafute tu mabadiliko ya nje, tafuta uimarisho wa ndani, na Mungu wa amani atakujenga.
Atakutia nguvu na atakupa amani isiyopimika. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako, na ukatuambia kwamba Mungu wetu, nguvu zetu hazitokana zile vitu zimetuzingira, lakini nguvu zetu zinatokana na Roho Mtakatifu, zinakuwa ndani yetu na zinawekwa na Roho Mtakatifu. Na ili tupate hizi nguvu, lazima tuwe watu wa imani na upendo, na ili Kristo akae ndani yetu, na anapokaa ndani yetu, Roho Mtakatifu wa Mungu atatupa nguvu, atatuongoza na kutufundisha katika kweli yote. Na hivyo hata tunapopitia dhoruba, tunapopitia changamoto, tunapoona mambo yanakuja, hatutakata tamaa, tutasimama wima, tutakuwa tumeimarika katika mtu wetu wa ndani. Na hivyo kwa sababu nguvu zetu hazitegemei vitu vya nje, tumepewa na Roho Mtakatifu, tutaweza na kupenda watu, tutaweza na kuishi na amani na watu, tutaweza kuvumilia watu, tutaweza kuvumilia hizo hali, tutaweza na kujengeka katika hizo hali. Hatutarudi nyuma, hatutakata tamaa. Na hivyo Mungu wetu, tunaomba kwamba hii siku, Mungu wetu, imarisha mtu wetu wa ndani, na ili tunapokabiliana na shughuli za leo, tusije tukakata tamaa, tusije tukavunjika moyo, tusije tukachukia, kwa sababu Mungu wetu umetujenga mtu wetu wa ndani na tumepata nguvu za ndani, tumeimarika, na hivyo tutasimama na tutakutukuza wewe peke yako. Mfalme uketie juu zaidi, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno leo. Nimejaribu kufuata notes nione kama nitahakikisha nimetumia muda mfupi niwezavyo, na hivyo basi najua hili neno limekuwa la baraka na limekuwa la faida. Kuna jambo umelifundisha pale, na hivyo nyakati zote Mungu anapolifunua kwangu naandika notes nami na kufundisha, na najua inakuwa ya baraka katika maisha yetu ya kawaida na hata katika maisha yetu ya kiroho. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nimekuwa baraka kwako. Unaweza ukatoa mchango wako kwa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, sadaka zako. Biblia inasema, Paulo anasema, kuna ubaya gani nikiwapa vya kiroho nanyi mkinilisha na cha kimwili? Si nimekuwa baraka kwako? Mtolee Mungu sadaka. Unapotoa ni Mungu unatolea. Mtolee Mungu support ya kwako. Tuifanye kazi kwa pamoja na Mungu atakubariki. Na hivyo unatoa kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.